Na kwenye utumishi, ndugu zangu, utumishi wa umma huu hauna utajiri. Mimi leo katibu tawala, pamoja na mshahara wangu kwa alhamdulillah, lakini sijawahi kuwaza kuwa bilionea kupitia utumishi wa umma. Ukitaka kuwa bilionea, nenda uende ukawe mfanyabiashara. Ila utumishi wa umma utakuhakikishia kula, kusomesha watoto, kuvaa na kujenga nyumba. Hivyo utafanya mtumishi wa umma. Hata mimi hivyo nitakula, nitavaa, nitajenga nyumba, nitasomesha watoto, lakini siwazi kuwa bilionea kupitia ukatibu tawala. Sasa kama mimi tu kupitia ukatibu tawala huu siwazi kuwa bilionea, wewe na kwenye mtendaji uwaze kuwa bilionea kwa sababu ya utendaji wako wa kijiji au wa kata. Iweje wewe afisa maendeleo uwe bilionea kupitia uafisa maendeleo wako? Inakuwaje hapo? Maana kuna haki za watu utataka uwanyime, uwapatie watu wasiokuwa na haki wakupatie fedha. Hapo unaweza kuwa bilionea. Na ubilionea namna hiyo waga hudumu. Kwa kwenye utumishi wa umma sio sehemu ya kujilimbikiza mali, ni sehemu ya kutoa huduma, ni heshima. Ndio maana wewe mtumishi wa umma ukienda hata mtaani unaheshimika. Hiyo heshima haiji bure. Wewe unaheshimika lakini huna fedha za kuwa bilionea. Unaheshimika kwa sababu ya utumishi wako. Ukitaka kuwa bilionea, kuwa mfanyabiashara. Huwezi kuwa na vyote. Hauwezi kutaka kuwa bilionea na huku pia ni mtumishi wa umma, utachanika msamba. Lazima uchague kimoja. Mimi hapa nimeshachagua kimoja, wala mimi sina mpango wa kuwa bilionea, ila tu niishi tu maisha ya kati, kwa sababu najua mshahara wangu hauwezi kunifanya nikawa bilionea. Mshahara wa mtumishi yote wa umma ambaye ni mwadilifu hawezi akawa bilionea. Ukimwona mtumishi wa umma ni bilionea, huyo ni mwizi, jambazi. Na ukimfuatilia ana sehemu kuna fedha anachepusha, ananyonya haki za watu. Sasa mimi nisingependa watumishi wa umma wa Mvomero. Ndio maana nikasema kwamba nitakuwa na program maalum ya kuzungumza na watumishi wenzangu. Kama kuna sehemu tulijikwaa huko nyuma, sasa hapa tuseme jamani, kuanzia sasa hivi tunatubu, tunatoka hapa hapa ni haki bini haki. Kama wewe ni mwalimu, katimiza wajibu wako sawa sawa. Unapofundisha watoto sawa sawa wakafurahia, ndio maana walimu pia wanaishi maisha marefu, kwa sababu kwa nafasi zao, kwa kazi zao, hawana sehemu ambapo wanaweza wakaminya haki za watu. Mwalimu azeeki, unamwona vile vile, wewe ambaye amekufundisha mpaka unazeeka, mwalimu yuko vile vile. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wake una furaha, hana sehemu ambapo anaweza akaminya haki za watu. Ila kwenye kada nyingine mna fursa ya kuminya haki za watu. Tuacheni kuminya haki za watu. Sisi walimu tufundishe, tukifundisha watoto sawa sawa wakitushukuru, na sisi pia maisha yetu yanazidi kunyooka. Tumeelewana ndugu zangu, watumishi wenzangu? Natumia hivi muda kusema ili kusudi ukitenda kosa Mwenyezi Mungu akuadhibu wewe mwenyewe. Na mimi siku nikigundua umefanya kosa na nilikaa kikao kama hichi usiku tunazungumza, mimi hapo sina msalia mtume, kwa sababu najua huwaga naulizwa katibu tawala hili vipi? Nasema huyo ni shaka naye kikao, huyo shaka naye kikao mpaka saa 2 usiku. Sheria ifuate mkondo wake. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa nikasema kabla sijasema hivyo lazima nipate fursa ya kukutana na watumishi wenzangu tuelimishane. Kama mimi ambavyo natoa fursa ninyi mkikwama mje, na mimi ndivyo ambavyo nawaambia kwamba tuacheni mambo ambayo ya kupindapinda. Wewe kama mwalimu timiza wajibu wako. Wewe kama ni mtendaji timiza wajibu wako. Wewe kama ni afisa maendeleo timiza wajibu wako. Mimi pia natimiza wajibu wangu kwa nafasi yangu. Ndio maana mimi wala si ugali ukaenea kwenye tumbo. Kwa sababu muda tunawaza hivi, huu katibu tawala mimi hapa Mvomero nataka niufanyie nini? Nataka nitoke nikiwa na image gani? Hata kama nakaa miaka miwili mitatu au muda mchache, lakini lazima kuwe kuna tofauti kati ya mimi nipo na mtu mwingine atakayekuja. Sasa kama mimi tu nawaza hivyo, kwa nini kila mmoja kwenye nafasi yake hapa asiwaze hivyo? Kwamba mimi hapa ni mwalimu wa shule, mimi hapa ni afisa mtendaji, nataka nikitoka hapa mtu mwingine atakayekuja hapa hivi viatu hapa visimtoshe. Tukiwa hivyo, hii Mvomero yetu itakimbia sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kila siku anahangaika na mambo ya migogoro. Sasa sisi ndio kumsaidia. Uongo kweli? Mimi niwaombe sana watumishi wenzangu, niwaombe sana tutende haki, tumalize hii migogoro ambayo kila siku ipo. Hii migogoro ukichunguza ni ya haki tu basi. Mimi ni